Vile munaona hapa, kati yao kuna wa ine ni wa ex-FARDC na mwingine mmoja kati yao ni alikuwa polisi, alikuwa pense, alikuwa mchunga raia. Sasa wote wamejiripoti kwenye chama ya ANCDH ambacho kinaongozwa na Jenerali Kamanda Jamari wa Mushaba Bonane akishikiliwa na Jenerali Sauli Dunia Inyasi. Ndiyo maana wamesema wakuje wajiunge na watoto wa nchi, wasiendelee kutatiza wa ndugu zao ndani ya hiyo chama ya M23 ya wateroristi.
Huu jambo na karibu ewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunayo furaha kubwa sana kukuletea habari magharibi ya siku ya leo. Hivyo tunakuomba endelea kuwa pamoja na Kwetu News 24 ili kupata habari zenye kuwa na uhakika na zenye kuhakikishwa. Hivyo leo tutakuletea habari kutoka pande mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo tutakuwa huko Uvira na Goma na pande zingine. Huu ndiyo mtasari ambao ninakuletea wa habari zote ambazo tunaweza kuzungumzia kwa siku ya leo. Katika hali inayoshirikia mabadiliko katika uwanja wa mapambano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi ya wapiganaji wa M23 wameripotiwa kujisalimisha kwa jeshi la taifa FARDC, huku mapigano makali yakiendelea katika maeneo ya Masisi kati ya M23 na makundi ya Wazalendo, hali iliyopelekea mabadiliko ya udhibiti katika mji wa Katoi na viunga vyake. Wakati huo huo, mvutano wa kisiasa na wa kidiplomasia unaendelea kuhusu kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa kitaifa wa Goma ambapo M23 imetangaza utayari wa kufanya mazungumzo juu ya mchakato huu licha ya lawama na mashinikizo kutoka serikali ya Kinshasa na jumuiya ya kimataifa. Katika maendeleo mapya ya hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa zimesema kuwa baadhi ya wapiganaji wa M23 wanadaiwa kushirikiana na vikosi vya Rwanda wamejisalimisha kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi, wapiganaji hao walijisalimisha katika maeneo ya mapigano mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakikabidhi silaha na kujiweka chini ya ulinzi wa jeshi hilo. Hatua hiyo inatajwa kuwa sehemu ya wimbi la kujisalimisha lililoripotiwa kushuhudiwa katika siku za karibuni kufuatia mashinikizo ya kijeshi na operesheni zinazoendelea dhidi ya waasi wa M23. Jeshi la FARDC limesema kuwa linaendelea kupokea na kuhakikisha waliokamatwa na kujisalimisha, huku likisisitiza kuwa operesheni za kurejesha amani na usalama katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano inayoendelea. Ni hivyo ilikuwa katika uwanja wa vita mahali ambako waliweza kujisalimisha wanaume watano ambao walikuwa wakitumikia kwa masiku za kutosha ndani ya M23, na kulikuwa wawili ambao walikuwa ni wanajeshi wa zamani wa FARDC na mwingine alikuwa ni mtu anayetumikia kuwa kama polisi kulinda raia, na hivyo waliweza kujitoa na kusema kuwa wamejisalimisha kwa jeshi la FARDC na kuacha kabisa kutumika na M23. Wanajeshi hao wa M23 wamesema kuwa hawawezi kuendelea kutumika na jeshi ambalo linatesa raia, na hivyo wakaweza kujisalimisha kwa jeshi la serikali. Hizo zilikuwa ni habari zilitokea huko uwanjani wa vita. Tuelekee basi huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mjadala kuhusu kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa kimataifa unaendelea kushika kasi, huku pande mbalimbali zikitoa msimamo wao. Tarehe 20 Februari, kiongozi wa kisiasa wa muungano wa M23 Corneille Nangaa alijaribu kurekebisha taswira ya harakati yake ambayo imekuwa ikituhumiwa kuzuia kufunguliwa tena kwa uwanja huo wa ndege uliofungwa tangu mwisho wa mwaka wa Januari 2025 baada ya kundi hilo kuchukua udhibiti wa mji wa Goma. Alizungumza mbele ya kamishna na wa Umoja wa Ulaya Hadja Lahbib na Baadaye kwa vyombo vya habari, Nangaa alisisitiza kuwa wao ndio wanaotamani zaidi kuona uwanja huo kufunguliwa. Hata hivyo, alieleza kuwa bado kuna changamoto za kiusalama na kiufundi na hasa kiutawala zinazochelewesha hatua hiyo. Aidha, alidai kuwa washirika wa kimataifa wamekuwa wakigonga mlango usio sahihi kwa kuwasiliana na Paris, Kinshasa au hata kutaja Kigali ilhali mamlaka zinazodhibiti uwanja huo zipo Goma. Msimamo huu mpya unakuja katika mazingira ya juhudi za kidiplomasia zilizoendelea Oktoba tariki 30 mwaka wa 2025 nchini Ufaransa. Mkutano huo wa kuunga mkono amani na ustawi wa eneo la Maziwa Makuu uliandaliwa na kwa kushirikiana na Togo. Katika mkutano huo, msaada wa euro bilioni 1.5 uliahidiwa ikiwa ni pamoja na euro milioni 850 za misaada ya dharura ya kibinadamu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alieleza kuwa kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma kungekuwa ishara muhimu kwa wananchi wa Kivu Kaskazini. Hata hivyo, mara moja M23 walipinga tangazo hilo wakisema kuwa serikali ya Kinshasa haina mamlaka ya kuamua kuhusu miundombinu iliyopo katika eneo walilodai kulikomboa. Walisisitiza kuwa uwanja huo utafunguliwa tu kwa uamuzi wao. Kwa upande wake, Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi aliagiza mawaziri wake Novemba tariki 14 mwaka wa 2025 kuandaa mazingira ya kiusalama na kiufundi kwa ajili ya kufunguliwa kwa uwanja huo akizingatia mapendekezo ya Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu kuhusu usalama wa ndege na wahudumu wa misaada. Hata hivyo, hatua hiyo ilipingwa na M23. Katika maendeleo ya hivi karibuni, tariki 12 Februari mwaka huu, kaimu mkuu wa MONUSCO Vivian Van de Perre aliwasili Goma kwa ajili ya anga akiwa ni mara ya kwanza ndani ya zaidi ya mwaka mmoja. Alieleza matumaini kuwa hatua hiyo inaweza kuwa mwanzo wa kufunguliwa kwa taratibu kwa uwanja huo kwa kuzingatia azimio namba 2808 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la mwaka wa 2025. Hata hivyo, hali sasa ya uwanja wa ndege wa Goma pamoja na ule wa Kavumu mjini Bukavu bado haujafunguliwa rasmi kwa safari za kawaida na za biashara. Katika mazingira hayo ya mvutano wa kidiplomasia, kauli ya Corneille Nangaa ya kukubali kanuni ya mazungumzo kuhusu mchakato wa ufunguzi inaonekana kama ishara ya mabadiliko ya msimamo, ingawa bado haijatafsiriwa kuwa hatua halisi ya kufunguliwa kwa uwanja huo. Wakati juhudi za upatanishaji kutoka Qatar na Marekani zikiendelea, macho ya wakaazi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaendelea kuelekezwa katika mustakabali wa miundombinu hiyo muhimu ya kibinadamu na ya kiuchumi. Hizo zilikuwa ni habari zetu za siku ya leo, na hacha basi tukutanane asubuhi.